Beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nakuelekeza namna ya kutumia ndizi kwa mwanamke pamoja na mwanamume. Watu wengi hudhani kuwa ndizi ni tunda tu ambalo linatumika, au wengine hudhani kuwa ndizi inatumika katika ngozi peke yake. Wengine hufikiria katika nywele ambazo hukatika katika, na kuna baadhi ya watu hufikiria kuwa ndizi hii hii hutumika katika kufanya wao waongezeke na kuwa na shepu nzuri au kuwa na maumbo mazuri. Pia baadhi ya wengine hudhani kuwa ndizi hii pia hutumika katika afya, mfano katika moyo, fanya blood pressure, pia katika vitu mbalimbali. Ila leo nitakuelekeza namna ya kutumia ndizi katika mahusiano yako. Je, unajua ukitumia ndizi utaongeza mahusiano yako yatakuwa vizuri, utaongeza hamu. Watu wengine wanasema kuongeza hisia au pia kujitia hamu kwa kutumia ndizi tu peke yake. Kama utakuwa uko na mwenza wako, endelea kuangalia video hii, ila kama utakuwa hauna mwenza, basi acha kuangalia kwa sababu inawafaa wale wote ambao wako katika mahusiano. Hii inawajumlisha wanaume pamoja na wanawake. Baadhi ya wanawake wamekuwa na shida kubwa sana ya kupata maumivu katika tendo. Tafadhali tumia ndizi ili kusudi kuweza kuenjoy wewe na mwenza wako. Itakuburudisha vizuri kabisa. Pia wewe mwanamume ambaye unakwenda sekunde kadhaa, dakika 1, sekunde 20, tafadhali tumia ndizi ili uende mpaka dakika 40 na uweze kurudia raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya 4 kwa kutumia ndizi tu peke yake. Je, unahitaji kuwa na hamu kama zote? Je, unahitaji kuwa na hisia kama zote? Basi ndizi ndiyo suluhisho lako. Hautojutia, maana utapata vitamin, pia utapata virutubisho ambavyo viko ndani ya ndizi. Pia nahitajika tuwe na kitu kingine kabla ya hii ndizi ya kuwa nayo, ila ngoja nikwambie kwanza. Ndizi ina vitamini za kutosha, pia ina protein ndani yake, na tatu, ina virutubisho vingi sana ambao vitaujenga mwili wako kuwa na afya. Hivyo basi lazima uwe nayo. Pia unahitajika kuwa na tangawizi, na hakikisha tangawizi yako iwe tangawizi mbichi kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tangawizi ina virutubisho na tangawizi ina vitamin ambazo zitakufanya kuongeza hamu kama zote. Je, unahitaji kuongeza hamu? Je, unahitaji kuongeza hisia? Basi tangawizi ndiyo suluhisho lako. Kama wewe mwanamke unahitaji kuongeza joto hapo chini kwako, basi ndizi na tangawizi ni suluhisho lako kubwa sana. Jinsi ya kutengeneza. Kwanza kabisa utachukua sahani na utaweka ndizi yako, tafuta kisu, hakikisha kiwe kisafi na salama. Menya tangawizi yako taratibu kabisa, hakikisha kuondoa sehemu zenye michanga, matope au sehemu ambazo ni nyeusi na kuacha tangawizi yako ambayo iko vizuri kabisa. Baada ya kuwa umejihakikishia vizuri kama sehemu ulizozikata ziko safi na salama, tafadhali anza kuikata tangawizi yako hiyo katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakata hapa katika video yangu. Ngoja tukate, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia. Baada ya kumaliza kukata, chukua tangawizi yako, ndizi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Menya taratibu kabisa ndizi yako hiyo, hakikisha kuondoa maganda yote, hakikisha kuondoa uchafu wote ambao uko nje ya ndizi yako hiyo. Baada ya kumaliza kuimenya vizuri kabisa, chukua kisu chako ambacho nachokitumia, toa upande wa juu na pia toa upande wa chini na uweke pembeni. Baada ya hapo utabakiza upande wa katikati na anza kukata taratibu kabisa kwa kutumia kisu chako safi na salama kabisa. Baada ya kumaliza kujiridhisha kuwa umekata vizuri kabisa, hapa tuko na tangawizi na hapa tuko na ndizi. Baada ya kumaliza hapo sasa, chukua bakuli yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kuchukua bakuli lako hilo, kinachofuatia sasa utachukua glasi yako. Unaweza ukachukua glasi au kikombe. Glasi hiyo itakuwa na maji nusu, yanaweza kuwa maji ya kawaida au pia yanaweza pia yakawa maji ya baridi, inategemea na wewe maji gani ambayo unayoyataka. Ila kwa mimi natumia maji ya kawaida. Weka ndizi zako hizo na kila kitu katika jagi lako hilo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kajagi kangu mwenyewe kadogo jamani. Weka maji yako vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuweka saizi ya maji ambayo wewe unaitaka, funga taratibu jagi yako hiyo. Kama sio ya kufunga basi funika. Baada ya kumaliza hapo, changanya vizuri kama jinsi ambavyo mimi nimechanganya hapa. Na baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa, sogeza blender yako.
Baada ya kumaliza kusogeza blender yako, weka jagi yako. Baada ya kumaliza kuweka jagi yako, nenda katika swichi, washa swichi yako. Na baada ya kumaliza kuwasha swichi yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, zungusha blender yako vizuri na bonyeza blender yako kwa ajili sasa ya kuanza kusaga. Saga mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu namna ninavyosaga. Hakikisha unasaga vizuri kabisa. Hakikisha unapata mchanganyiko ambao uko laini. Hakikisha unapata mchanganyiko ambao ni mzuri, mtamu, wenye kuvutia. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa umesaga vizuri kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kama nimeshajiridhisha kwamba mchanganyiko wangu uko vizuri, nenda katika switch yako, zima switch yako taratibu kabisa. Na baada ya kumaliza kuzima switch yako hiyo, chukua glasi yako au kikombe chako chochote unachokitumia, toa jagi yako hiyo katika blender yako. Fungua blender yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kufungua vizuri kabisa, tafadhali unaweza pia ukaanza kumimina juisi yako hiyo ambayo iko katika hiyo blender yako. Kama utakuwa na blender kama yangu, unaweza pia ukatumia humu humu ikiwa katika jagi yako. Baada ya kumaliza kumimina dawa yako hiyo, sasa dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia nani dawa yako hiyo? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anakosa hisia, mtu yoyote yule ambaye anakosa hamu, mtu yoyote yule ambaye anakosa stamina wakati wa tendo, na mtu yoyote yule ambaye anataka kufurahia na kuenjoy kipindi kile anachoenda kukutana na mwenza wako. Njia hii ni nzuri sana kwa sababu inakupa nguvu ya kuweza kuendelea zaidi na zaidi. Kama unataka kuendelea tena, tunasema nipe tena, basi njia hii itaweza kukusaidia. Kwa mwanamume yoyote yule ambaye hawezi kurudia raundi ya kwanza mpaka raundi ya tatu, tumia njia hii, inaweza kukusaidia. Na kwa mwanamume yoyote ambaye hawezi kwenda muda mrefu, anawahi kuchoka kwa haraka, tafadhali tumia njia hii, itakuwa ni suluhisho lako. Utapata virutubisho na pia utaweza kujenga mwili wako kuwa na nguvu wakati wa tendo. Kwa mwanamke yeyote yule ambaye anapata maumivu wakati wa tendo, yuko tu kwa ajili ya kuweza kumfurahisha mwenza wake, tafadhali tumia njia hii ili kuweza kukusaidia uache kupata maumivu na uanze kupata furaha, na pia uanze kuburudika wakati wa ile kitu, uenjoy kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini mpaka leo unasikia maumivu wakati vitu asili viko kwa ajili yako? Tumia njia hii, huenda ikaweza kukusaidia kuweza kuburudika na kupata hisia, watu wanasema, na hamu kama zote, kwa kutumia njia hii asili na salama. Tumia njia hii kwa ajili ya kunywa kila siku. Unaweza ukanywa pindi tu nusu saa kabla ya kwenda kukutana na huyo mwenza wako, au pia unaweza ukatumia kunywa mara kwa mara ili kuweza kujenga mwili wako, kuweza kuwa na afya, ili kusudi utakapoenda katika ile kazi uweze kufanya kazi kwa kutumia njia hii salama na asili kabisa. Njia hii ina virutubisho na pia ina vitamin na pia vinaweza ikasaidia sana kuweza kujenga mwili wako, mwili wako kuweza kuwa na afya kwa sababu kuna vitamin za kutosha katika huu mchanganyiko. Unasubiri nini sasa? Hebu anza sasa hivi na uje katika comment section na uniambie ni kitu gani ambacho kimetokea baada ya kutumia. Umepata nini? Je, hiyo kitu umeweza kufanikisha? Basi kuanzia sasa anza kutumia. Kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, mfano una ulcers, pia una gesi au una acid au una matatizo mengine ambayo mimi siyajui au sijui stage ya matatizo yako, tafadhali wasiliana na dokta wako kabla ya kutumia njia hii ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi siyo daktari. Kama utakuwa umependa video hii na unapenda video zangu za Cute Flora, subscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weke katika sehemu iliyoandikwa all, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa mafriend, family na watu mbalimbali ambao unawajua ili wajifunze kwa jinsi ya kutumia vitu asili. Unasubiri nini? Jina langu naitwa Cute Flora. Tunaona video inakuja na asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye bye.